Uko nyuma sana.
Ni kweli.
Sawa. Kabisa. Mwongozo wa TARURA yuko wapi?
Tuko
Ndio wewe. Sasa hivi uko asilimia 42. Si ndio?
ndio,
Na unatakiwa ukabidhiwe Novemba, si ndio?
ndio.
Novemba unakabidhi. Mradi utakabidhiwa.
Ya, utakabidhiwa Novemba kama kutakuwa na tatizo lingine.
Na
Utakabidhiwa kama tulivyokisia Novemba.
kwa asilimia 42 tulionayo.
Ya, kwa sababu kazi kubwa ni kutoka kwenye foundation, lakini huku juu kazi inakuwa ni rahisi.
Mwenyekiti, unamuelewa?
Wanasikiliza wataalamu. Planning.
Achana na masuala ya uplanning. Sasa tunakuja kwenye uhalisia kwa sababu huu mradi sawa ulikuwa ni wa miezi 6. Watu wanajenga madaraja, mabarabara kwenye maji, si ndio? Si ndio bwana? Sasa kuna kuwepo na kisingizio gani? Miezi hapa mvua miezi 5 mvua zilikuwa zinanyesha mfululizo. Tunajua kwamba kweli mvua zilikuwepo za kutosha. Lakini ilikuwa ni miezi 5 yote mfululizo. Yaani kile kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ilikuwa ni mvua. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kufanya kama miezi 6 yote haikufanya kazi. Si ndio? Ndio hayo maelezo ya kuchelewa.
Sio maelezo ya kutosheleza kwa sababu kuna uzembe wa mkandarasi pia, kwa sababu
Sasa mbona hatu ya nani? Unajua watu wanani bwana TARURA. Kwa hiyo hii barabara tuiondoe kwenye kuweka jiwe la msingi. Haitakuwepo ili tushughulike wewe pamoja na mkandarasi. Kwa sababu isije ikafika Mwenge kwamba tunaenda kuweka jiwe la msingi kwenye barabara ya lami ambayo itakuwa imefikia hatua fulani, alafu tunakuja taarifa tumeshaandaa, alafu anakuja kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakuta nani hakuna, tunakuta hivi hapa tunasema tunamwagia maji. Maji umemwaga leo, umemwaga
No, hali nimemwaga usiku. Nimemwaga usiku. Hapo mpaka baada ya muda wa saa 6 ndio atakwenda kutoka.
mnamwaga tena. Kwa hiyo mnamwaga mpaka lini?
Hii hapa inaenda curing naifanya mpaka tarehe 20. Baada ya tarehe 20, yes, kesho.
20 si ni kesho kutwa. Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo nitaanza kufanya dumping kwa ajili ya kuweka tabaka ya layer la pili.
dumping ndio nini?
Kuweka kifusi, umwagaji wa kifusi kwa ajili ya kuchanganya na tabaka la pili.
Baada ya hapo inachukua muda gani?
Baada ya hapo
Hiyo inachukua muda gani?
kuweka tabaka la pili itachukua siku 4.
Tarehe ngapi mpaka ngapi?
Ambapo tarehe 21 mpaka tarehe 23. Tarehe 23 mpaka tarehe 27 nitafanya.